Pole na mchezo na matokeo, lakini unaweza ukatueleza mchezo kwa jumla umeonaje?
Asante shapoa, nashukuru tumemaliza mchezo salama. Lakini yote na yote malengo yetu hayajatimia kwa maana tulikuwa tunataka alama moja ama tatu, tumezikosa zote, lakini hii ni sehemu ya mchezo. Unakuwa unaiacha kama ilivyo. Vitu ambavyo kuwa vinatokea vingine watu wanaona na watu wanashuhudia, sio sisi tuko hapa, wengine wako live. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa vinatakiwa vifanyiwe kazi ili kuwa na ubora wa mechi ambayo kuwa tulikuja kucheza mechi ya marudiano, lakini watu wakawa wanaita mechi ya kisasi. Hii sio mechi ya kisasi, tulikuwa tunashindana pale kiufundi zaidi ili kuweza kupata matokeo.
Unafikiri kuna pressure yoyote kutokana na hizo kauli imechangia maamuzi ya mchezo wa leo kuwa hivi ilivyo?
Mimi mwamuzi sijui uwezo wake wala kusema yeye ndo kaamuaje, ule ndo uwezo wake. Mimi siwezi kumjaji sana kwa sababu inawezekana ule ndo uwezo wake, mechi imekuwa kubwa kwake, basi ndo kaamua vile. Basi maamuzi unafanya, hamna tulokataa goli, hamna tulopinga, lakini vitu vingine unaviona kabisa ambavyo kwa sasa sio lazima tuseme. Nyinyi kama waandishi wa habari mnaweza mkawa mnaviona, mnaweza mkavijaji, au waamuzi wangekuwa labda nao wanapata muda wa kuongea, ukiangalia mechi kaichezaje, anakuwa anaona mapungufu ya binadamu ambayo kwa yeye ndo mwamuzi.
Mwalimu, tunajua nyinyi mnakuwa mnafanya kazi yenu ila uwanjani kuna baadhi ya wachezaji labda wamewafelisha eneo gani?
Vipi?
Tunajua mmeshafanya kazi yenu kama walimu, labda wachezaji sasa wamewafelisha eneo gani?
Wachezaji hawajanifurahisha sehemu yote. Tumekosa pointi timu nzima kwa pamoja, hamna sehemu walionifurahisha kama unavyoona mpaka dakika 38 na ngapi tumeweza kufanya makosa kuweza kuruhusu magoli.
Kiufundi, kipindi cha kwanza uliutawala sana mchezo. Nini ambacho kilifanya timu yako ikashindwa kuscore muda ambao umetawala mchezo zaidi kipindi cha kwanza?
Kufunga ni umakini wa nafasi kuzitumia ambazo kwa unazipata. Kwa hiyo ubunifu wako we mwenyewe mchezaji unabaki kama wewe umepata nafasi, sio mwalimu tena, sio mshabiki, sio nani. Kwa hiyo zile nafasi unazipata ni ubunifu wa mchezaji, wameshindwa kuweka umakini na hawezi kucheza mechi zote maisha yote katika mpira. Mchezaji hata wao kuna watu wamewakosa. Kwa hiyo siwezi kusema wao ndo tumefanya sisi tukafungwa. Hiyo ni sehemu ya mchezo. Mechi ni kama mtoto anakuja na baraka zake, na siku ya mechi basi tumeandaa, hao waliokuwepo wamefanya kazi mpaka dakika zile, lakini huwezi kusema kumkosa fulani na fulani ndio kumeweza. Lazima hiyo ni matokeo ambayo kwa lazima wao kukosekana. Wana kadi tatu, utamchezeshaje? Utasema umemkosa?
Mwalimu, neno lako kwa mashabiki wa Ihefu ambao wamekuja uwanjani wakiamini kwamba watapata matokeo mazuri.
Kama ulivyoona tuna mashabiki ambao kuwa wanatusapoti muda wote na sisi tunawaunga mkono kwa kupambana ili kuweza kupata matokeo. Bahati mbaya basi tuumie pamoja katika matokeo haya ambayo kwa tumeyapata, basi na kazi nyingine iendelee. Sisi kama slogan yetu maneno kidogo kazi zaidi, basi natakiwa tuendelee. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho kwa wanatakiwa wawe nacho katika kipindi hichi ambazo kuwa sisi tunakuwa tumekosa matokeo na watu tuna majonzi ambayo kwa ya kukosa alama tatu au alama moja mbele ya Simba katika mchezo huu wa nyumbani. Asante.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Oh, in! Wow!